Masauti Kenyan boy and I'm chilling out with Tizo Media.
Kwenye kidole chako kwenye maji ya moto, kwanza kabisa utasikia moto, lakini
Hiyo ni Chikuzi hapa aka Zela Mavuvu Zela, ukipenda niite Chipesa, usio? Hii ndio Tizo Media, au sio?
Hello.
Yo, inakuwaje mwanangu?
Poa poa.
Shwari.
Sana sana, vipi?
SIMBA ZEE.
Poa. Nani huyu?
Uni Tizo the presenter, Tizo Mbea.
Oh,
Uko freshi.
na nini bro?
Usiwaze mzee, usiwaze. Bwana, unajua umenasa kwenye vikao vyetu, soelewa tu.
Eh, niambie.
Ya, ni kuhusiana na najua ni kitambo tupige story, lakini nataka tu tuende moja kwa moja kuhusiana na zile kauli zako zile za mitandaoni. Bwana, mwanzo kauli ya juzi ile kusema kwamba washukia kuwa msanii wa Kilifi. Labda mbona ile kauli?
Ya, kwa sababu niliona bro hakuna support yani, kwa sababu unajua bro pia kupushiwa pia lazima pia government at least ionyeshe na support.
Ndio.
Na kwa sababu ukisema bro kwa account bro kuna pesa yetu pale, kuna pesa yetu.
Ndio.
So we got to know pesa yetu bro inatumiwaje ama inaingiaje ama vipi?
Naam.
Sasa naangalia pesa za kwa department zinapeana, alafu mwisho wa siku hazitufikii.
Ndio.
Unaelewa? Sasa ndo nikasema hii kitu ni kama mwanangu haiwi sawa, kwa sababu hata ukiangalia Mombasa bro, yenyewe function ya mayouth ya Mombasa, ukiangalia na function ya mayouth ya Kilifi tofauti bro.
Bwana.
Na si kwamba ati hawatujui, wanatujua, they know us. So yani wanataka
Okay, sawa. Na maybe kusema kwamba wachukiwa kwa, ina maana support kutoka kwa government ama mashabiki. Je, upande wa mashabiki koje?
I feel like mwanangu, yani kuna kitu si sawa. I feel like kwa sababu I was proud bro, hata ngoma zangu mlikuwa nikiimba bro, nasema namba la Kilifi all the time bro, sababu I'm proud kwa sababu kwenye natoka, lakini katika time unabandika boda la kuona roho morali ambao unafaa kujerwa ni government in term of sisemi in term of kuwezeshwa, unaelewa?
Yeah. Ndio. Ndio, nakuelewa.
Nataka sisi tuwezeshwe bro.
Bwana. Bwana sawa. Nimecheki jana ni kama mlikuwa na kikao na gavana pale, naongelea Gideon Mung'aro. Nadhani mlienda ofisini kwake pale. Labda mlikuwa wasanii wangapi pale na maybe some of the things ambazo mliziongea ilikuwa gani na gani?
Sasa issue bro, issue kwanza alikuwa ni kile kilitokea, kile happen, unaelewa? Kilitokea kile happen ya Reagan na Confuser. That's why ukawa na huo mkutano wa ghafla, kwa sababu kwa governor tusingeenda mpeleka kama Confuser wasanii wote kweli. Ndio tukaenda J, PDA, mimi huyo Confuser mwenyewe, mume wake na baadhi ya familia yake hapo tukaenda.
Ndio.
Lakini haikuwa kwa watu kama ni meeting general, ati sisi tumeenda ongelea kitu kuhusu wasanii ama nini. Unaelewa? So governor alituuliza what happening, lakini sisi tukamwambia vipi? Sisi si wasanii wote wa Kilifi, lazima kuwe na mkutano ambao utaleta wasanii wote wa Kilifi County. From Mtwapa to Malindi.
Ndio. Ndio.
Mkutano uje pale, alafu sasa pale katika mkutano ndio kuchaguliwe viongozi pale ambao watakuwa wanalipwa na county, ambao watakuwa wanatenda pale per one nini per year.
Ndio.
Unaelewa?
Nakuelewa mzee.
Gavana akasema sawa. Sasa watu bado wasubiri waambiwe what happening. Watu wamechukua, sisi tumeenda kwa gavana, tumeenda taka pesa. Kwani kwa sababu kwa nini hujashangaa juzi nilipost kama nasikia kwa finance list, alafu tumeitwa na governor.
Ndio.
Unaona?
Aliona vile vitu mpaka vimemfikia, ndio ghafla akauza kuna nini, kwa sababu yeye hajui lolote bro, hajui tena kinaendelea.
Ndio.
Pesa inapeanwa, pesa sawa, mimi napeana pesa, lakini mwisho wa siku nini kinaendelea? Lakini mimi sitaki kuwa kiongozi wa wasanii, sitaki kuwa kama nani.
Ah. Mhm.
Nataka tu watu wajue tu chenye kinaendelea ground, wajue tu kuna wasanii wao ground, unaelewa? Hivyo tu.
Naam. Okay. Okay, na sasa labda wajua sasa mlienda, wajua kuna stories ambazo mimi nilipata nazo mitandaoni kwamba wasanii ambao walienda pale walijikusanya kwenda pale wale ambao hawana vipaji, wale ambao ni wa zamani. Hizo kama ndio umepishana nazo hizo. Hata
Comment gani?
kuna some comments, kuna some post ambazo nimeziona, hata nadhani hata Presenter Kaya amepost kwamba amesikia kwamba ama ameona kwamba watu wanasema kwamba wasanii ambao walienda pale ni wale ambao hawana vipaji, ni wale ambao ni wa kitambo, ni watu ambao hata waliacha muziki kitambo, lakini sababu wao ndio walikuwa kipaumbele kwenda kwa gavana. Hiyo ndio unazungumziaje?
Hiyo ni bullshit. You know, crazy man. Okay, kwa sababu gani mimi nasema watu wasema hivyo? Kwa sababu pia wale wasanii pale kina Jay, na Jay ni legend, kwa sababu huwezi sema upige mwakilishi bila kumweka J Crack,
Ya.
bila kumweka CONFUSER J, uongo.
Naam.
Wale ndo wale waanzisha huu muziki wa Kilifi. Mimi pale ndo nilikuwa Yanga bro, pale ndo mimi nilikuwa Yanga bro,
Au sio? Bwana.
elewa, mimi ndo nilikuwa Yanga tu pale kwa kile kikao, lakini kikao kikafanywa cha wasanii wote. Sasa wasanii waje pale, kila mtu sasa pale ataongea pale pale, wachaguliwe viongozi ambao watakuwa na present hao wasanii ambao watakuwa sasa tunajua ni hao ndo iwe rahisi kufikia hao gavana ama kufikia kaunti, unaelewa?
Ndio. Naam.
Sasa kitu chochote ambacho kitakuwa kina happen pale, hawa wako mstari mbele kutuambia sisi event zote ambao tutakuwa hao ndo wana organize kila kitu kuhusu wasanii, kwa sababu pale county kama hakuna wasanii hawezi jua matatizo ya wasanii, sio lazima kuna wasanii pale.
Bwana. Ndio.
Hiyo ndo tumejaribu kumwelezea pia jana, lakini ishu kubwa ilikuwa ni hawa ambao ni wagonjwa,
Oh, okay.
kwa sababu kila kiki, lakini wale walikuwa ni wagonjwa.
Cha ukweli kabisa Reagan na CONFUSER J
Ni Mungu mmoja, wallahi billahi.
ni wagonjwa wote.
Ilienda mpaka kwa kina Reagan, ilienda mpaka kwa Konkiza, kwa pia kwa Mwenyezi Mungu. So unakuta mtandaoni wanachukulia like hii kitu ni jokes, kwa sababu mimi nilienda, lakini sikutaka ati nichukue video nishizi ama nifanye nini ama ni kwa sababu mimi naenda angalia mgonjwa, si naenda kwa content, unaelewa?
Nakuelewa ya. Da.
Unakuta hata kuna jamaa walikuja pale wakataka kumuinterview na wakakatazwa.
Oh ya, kwa sababu haiko sawa, haiko sawa.
Haiko sawa, unaona? Sasa watu wanachukulia hii kitu ni jokes ama ilikuwa si kitu walifanyika hivi kwa sababu wataka kumuona governor. Unaona?
Da, bwana sawa mwanangu, mimi nimeshukuru kupiga story na wewe. Labda pia so sasa hivi tutarajie kwamba kutakuwa na mkutano mkubwa wa wasanii wote sasa wa Kilifi na gavana.
Wasanii wote na gavana ndo sasa. Kwa sababu gani kuna mgawanyiko huu ambao uko sahihi?
Ndio.
Kuna watu wa Malindi, sasa kitu sasa kila kitu kama kinapelekwa Malindi. Hata Kilifi Town kwenda Mtwapa mpaka Mtwapa hakufaidiki na chochote.
Okay.
So habari ya wasanii wote waje pamoja. Sasa pale ndio tutachanana pale tukiwa pamoja, kama kuna shida iongelewe pale, vitu visolviwe, tutague viongozi wetu ambao tutakuwa hawa, hata kama kutakuwa na shida tutaona vitu haviendeki, tutakuwa tuwalaumu hawa sasa, si hao viongozi tena.
Au si. Au si. Bwana sawa mwanangu, asante sana bro kwa muda wako na maybe mashabiki unawaambiaje mzee baba?
Mimi ngoja niende studio kwa situation.
Au sio?